Ni rasmi sasa, mechi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya CR Belouizdad itakuwa ni mechi maalum kwa ajili ya Pacome Zouzoua, afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na mkuu wa kitengo hicho cha habari na mawasiliano Ali Kamwe. Ali Kamwe amethibitisha kwamba hii itakuwa ni Max, amethibitisha kwamba hii itakuwa ni Pacome Day, na kwa maana ya kwamba ni siku maalum kabisa ambayo wameidedicate ama wameielekeza kwa mchezaji wao kiungo mshambuliaji raia wa Ivory Coast Pacome Zouzoua, na kwa sababu imekuwa ni mwendelezo wa kile ambacho kimekuwa kinafanywa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa wachezaji wao katika mechi za kimataifa. Walianza na siku ya Aziz Ki, ikafuata siku ya Max Nzengeli Mpia, ikafuata siku ya Ibrahim Hamad Bacca, ikafuata siku ya bosi wao GSM, na kisha hii leo wametangaza siku ya mechi kati yao dhidi ya CR Belouizdad. Itakuwa ni mechi maalum ama wamededicate ama wameelekeza kwa mchezaji wao Pacome Peodoh Zouzoua ambaye ndiye kinara wa ufungaji mpaka hivi sasa kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa akiwa na mabao matatu nyuma ya mchezaji hatari ama aliyekuwa mchezaji hatari wa klabu ya ASEC Mimosas na raia wa Ivory Coast, namzungumzia Sankara Karamoko ambaye Yanga pia walihusishwa kumsajili, lakini baadaye taarifa zikatoka kwamba tayari amesajiliwa huko barani Ulaya katika nchi ya Australia. Sasa kwa maana hiyo Pacome Zouzoua anayo nafasi ya kumfikia kimabao au kumzidi Sankara Karamoko, kwa sababu Pacome ana mabao matatu na Sankara Karamoko alikuwa na mabao manne kabla hajaondoka ndani ya kikosi hicho na kutimkia huko barani Ulaya. Nafasi ya Pacome bado ni kubwa. Nikukumbushe katika baadhi ya makundi ama katika mechi ama katika hatua tunayofuata hivi sasa, klabu ambazo zipo ama makundi ambayo yapo kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yanga wapo katika kundi ambalo wako dhidi ya Ahly ya Misri, CR Belouizdad ya Algeria, Young African Tanzania pamoja na Medeama ya nchini Ghana. Na katika kundi hili Ahly anaongoza akiwa na pointi 6, anayefuata ni CR Belouizdad akiwa nafasi ya pili sawa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kinachoweka Belouizdad juu ni katika michezo waliokutana wao kwa wao. Katika head to head Yanga alifungwa goli 3 dhidi ya CR Belouizdad. Yanga nafasi ya tatu kama nilivyokufahamisha, na Medeama katika nafasi ya 4 akiwa na pointi zake 4. Kundi bado limesimama na lina nafasi ya kila timu kuweza kushinda. Ikiwa Yanga Sports Club wao wataweza kushinda katika mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad, basi watafikisha alama 8 ambazo zitawahakikishia nafasi ya kufuzu katika hatua inayofuata. Lakini pia ikiwa Pacome Zouzoua atafunga goli moja au zaidi, atakaa kama kinara wa ufungaji katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Pacome Day, mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Wanayanga wameombwa kufika kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kuweza kuisapoti timu hiyo, na kama itapendezwa utaweka mtindo wa nywele ambao amekuwa akiuweka mchezaji wao pendwa kwa sasa Pacome Peodoh Zouzoua, ambaye ndiye kinara na ndiye mfungaji wa mabao mengi zaidi katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, wao wakiwa katika group namba D. Una nini cha kuzungumza mdau wa michezo? Karibu katika sehemu ya comment, tuandikie maoni yako. Na hii ni Mnyaluko Sports Media pamoja na Ize Info 255. Hadi wakati mwingine nitakapoletea taarifa nyingine za kimichezo za uhakika zaidi. Karibu.